Yo, mambo vipi ladies and gentlemen, brothers and sisters, nakutana hapa Fety Media siku nyingine tulivu kabisa hii. Ehe, tukiwa na vibe la kutosha. Niko na mwanangu hapa JRC na kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia siku ya leo. Kwa kisha tu banduki ukae mbali na chombo chako au device yako, nakwambia wazungu, ambacho kinakusababisha wewe kutupata live kabisa kutoka hapa headquarters za Fety Media, sehemu fulani tulivu, pepo na vuma, mashallah mashallah. Lakini vivyo endelee kukumbusha kusubscribe kwa ambaye bado hujasubscribe, ku turn on notification kwa ambaye bado huja turn on notification. Unaweza kusema why always wewe unarudia rudia vitu kama hivi. Hii ni faida kwa yule ambaye bado hajafanya hivyo, so don't tired. Ehe, don't tired. Hii ni kwa wale ambao hawaja turn on notification, hawaja subscribe, so that's why unakumbusha every time, kwa sababu nisema niingie tu in deep kwenye habari, nitampagaisha, utapata habari we mpaka mwisho, then tomorrow inatokea nini? Umeona? So huwa nahakikisha vitu kama hivi muhimu na kuwa na virudia rudia. As you know, Fety Media tuna habari tofauti tofauti, na habari zetu sisi we are not basing kwamba ni bongo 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 always, hapana. So sometimes we are mixing kwamba okay, now we have to go west side, tunaenda south, tunaenda wherever, tunaenda kwa ajili tu ya kukusanyia data zote, wewe mdau wa Fety Media popote ulipo kuzipata. So siku ya leo tumevuka boda, but still we are in Africa. Tumeenda Nigeria. Unajua bana, ukizungumzia mziki ambao kutoka Afrika ambao unatuwakilisha wa Afrika vizuri kwenye mataifa yaliyoendelea, ma UK huko, ma USA and where and where, huwezi ukaiacha Nigeria kwa sababu kuna wasanii wakubwa ambao wamechukua tuzo kubwa, wanaingia katika nomination hizo kubwa kubwa za matuzo. Umeona ukizungumzia Burna Boy, kumzungumzia Wizzy nani Star, yeah, Wizkid, kuzungumzia kina Rema na manini na manini, wasanii wengi sana, kina Davido, kina Ayra Starr, kina Tiwa Savage, kina yani wasanii wengi sana kutoka Nigeria wanakuwa wanatuwakilisha vilivyo kabisa ikija swala zima la mziki wa Africa in general. Lakini kwa siku hii ya leo tumeangukia kwa ndugu yetu huyu afahamika kwa jina la Burna Boy. As you know, siku mbili nyuma kama si moja, ilikuwa ni siku ambayo official siku ya kina mama duniani kote, ndio ilikuwa siku yao hiyo. Hiyo ni special tu kwa wale wa kina mama. Nikizungumzia kina mama, mshanielewa, mshanimanya nakwambia. Yaani wewe kama umeshajifungua na ni mama, umeshajifungua so unapata nafasi ya kuita mama. So ile siku ilikuwa inahusu kinoma noma. Sio siku ya sisters, wewe kibinti binti tu unasema na mimi siku yangu. No, no, siku yenu ishapita. Kuna siku kina wanawake na kina siku ya kina mama. So hiyo siku ilikuwa special kwa ajili ya kina mama. Tuliona celeb wengi wakubwa, big artist wakubwa walikuwa wamefanya mambo mazuri kwa wake zao, lakini vile wengine kwa wazazi wao ambao ndio kina mama, wengine wamewazawadia nyumba, wengine wamefanya hii na vile, lakini ikawa different kwa msanii huyu Burna Boy, kwa sababu alionyesha kitu fulani hivi which very amazing inaonekana baada ya yeye kumnunulia mama yake gari ya milioni 800 za Kitanzania. Can you imagine? Milioni 800 just for car tu. Umeona eh? Na licha ya hivyo pia ikumbukwe Burna Boy meneja wake ni mama yake. So hapo watu anaona kama ana play part mbili. Kwanza kabisa kumpongeza kama meneja wa kike ambaye anafanya vizuri, anasimamia kazi zake vizuri, zinapata kwenda, lakini still yuko kama mama. So tukawa tumeamua tulete habari hii tudavue kiundani ndani zaidi, and then tuta turn in Bongo tupate kuona like if we can relate na wasanii wetu hapa wa Bongo. Umeona eh? Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Mishe vipi?
Kama kawaida, tunaona tunasonga nini kibishi. Yeah.
Kwanza kabisa unauzungumziaje mziki wa wenzetu huko Nigeria?
Mziki wa Nigeria ni mziki mkubwa, naweza nasema mziki ambao umepenya dunia nzima, sababu hadi mbele huko watu wanafuatilia na wakienda kupiga show watu wanajaa. Yeah.
Nadhani kitu kipi ambacho kimewabeba sana wenzetu wa Nigeria katika kukua kwa mziki wao kila siku na kukusanya mashabiki wengi wa tofauti tofauti?
Kitu cha kwanza ni lugha, pia niseme ni maidea na kujichanganya sana. Wenyewe wamebase sana katika mziki, support kubwa nini, wanasapotiana. Unakuta msanii akija mdogo kuwa mkubwa ni kwa chapu tu, kwa sababu anasapotiwa. Tofauti na Bongo, unakuta mtu anakaza kinoma. Yeah.
Wanaishia tu kwamba unaweza utafika mbali, lakini support hakuna.
Support hakuna huku, maneno mengi sana kuliko support. Yeah. Hata mtu akiwa anafanya vizuri unakuta wengine wanahangaika sana kumrudisha nyuma.
I think you saw ile gift ambayo alikuwa amempa mama yake siku special kwa ajili ya kina mama duniani. Ilikuwa ni gari ambayo wabongo wabongo tukitathmini katika pesa ya kwetu ni milioni 800, which is so nice kwa mtoto kumfanyia vile mzazi wake. So watu wengi wakawa wamekuja kibongo bongo hapa kwa wasanii wetu hawa kubwa, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Diamond na nini na wengine wengine, mpaka kusema kwamba kwa nini wao wanapenda kushare magari na mama zao lakini sio kuwanunulia magari.
Ah, hiyo sio kweli. Kwa mfano kama
Kweli kabisa, sababu ukimfuatia Mama Dangote kaa zote zile wanashare na Diamond. Tena kuna gari ambayo official kabisa ile unaonaga Diamond katika misafara yake huwa haikosi, alafu ndio hiyo style anakuja kutumia Mama Dangote.
lakini hata kama akishare si ni mtoto wake, na maana ile ni gari la familia, anaendesha, anaenda sehemu.
Kuna utofauti, lakini kumbuka umezungumzia familia. Familia inakuwa ni ukubwa fulani, kama kuna Esma pale, kuna nani na nani, lakini kuna ile person kwamba this is my car, no one else ambaye anaweza akachukua bila permission ya kwangu mimi. Au nadhani tujafika huko, tujafika wa bongo kwenye masuala ya kupeana magari kama hivi.
Hapana, lakini
Kwa sababu unaweza ukampa leo unaona kaimba kamba mama yake, kesho unakuta yuko nayo mtaani anatamba nalo tena.
mimi ninachojua Diamond mamake analo, ila anasema asilimia nyingi siku ambazo mnakutana naye ni mnavyokutana naye ni ile katika ma event manini yale makubwa, kwao inakuwa kama heshima kutembelea gari la heshima, lakini gari analo gari la kawaida, ana magari mengi tu ya kawaida.
Ndio.
Yeah.
Unamzuia Burna Boy sasa kuamua kumchagua mama kuwa manager, sababu tunaona wewe Burna Boy ni mwanaume, umeona eh? Na kuna baadhi ya deals zinakuja wanaleta kina mishangazi, mimama na nini. So huoni kama inakuwa namzuia kama kabati fulani fulani, kwa sababu anafanya kazi kwanza kwa hofu ya mama, alafu ni manager, kwa kuna kwa na respect fulani hivi ndani.
Hapana, haimharibii kitu chochote. Alafu hiyo ndio inaleta umakini sana katika kazi, kwa sababu kuna vitu fulani atakuwa amevipunguza kuviendekeza. Kwa hiyo familia itakuwa inamnyosha, alafu kizingatia yule ni mama yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, ndio maana unakuta Burna Boy amekuwa msanii mkubwa sana kwa muda mfupi tu. Sidhani hata kama miaka 7, miaka 5 au amefikisha au 7.
Wewe unadhani kitu kipi ambacho kinakuwa kinapungua kwa kumchagua mama kuwa manager?
Hakipungui kitu kwa sababu mamake amekuwa manager na ndio amekuwa msanii kati ya wasanii watatu wa Afrika huwezi kumtoa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika. Sababu tunaona mafanikio yake yapo juu sana.
Unadhani kija kibongo bongo hii inawezekana kweli mama zetu wa kibongo hawa, ndugu yangu, kumkabidhi bana, shika hela hizi, andaa project na nini hivi na vile?
Inawezekana tu ni sijui nisemaje, yani ni mudi ya mtu ambapo kwa mfano yeye mama yake
Sababu unaweza kumpa mama mwisho wa siku ana rejesho huko, ukakuta wote tena kwenye rejesho. Alafu ndo mama yako unamfanya nini?
sasa msanii kama yule ashafikia zile level, na maana ni msanii ambaye anakuwa na hela. Kwa hiyo vitu kama hivyo si virejesho si nini vitu si kama hata kama
Hilo rejesho ni mfano, kwa sababu mama anajua mama hata sometimes ukimkopesha hela anakuwa yani mpaka jao kwanza kumdai bana, mama naomba hela yangu, nakuwa wewe mwenyewe nafsi yako tu nakusuta, alafu ndo hela za project.
ile inakuwa kama ni kama kazi. Kwa hiyo kabisa swala fulani yani mnazingatia kwamba hii hela special kwa kitu fulani hii kwa, lakini siamini eti kama eti Diamond mpaka leo anaenda marejesho si manini, haiwezekani.
Ah, yule anaenda yule ushahidi nikupa nakupa kabisa. Anyway, kuna watu ambao wanakuambia bwana, yani design kama ukaribu wa Burna Boy na mama yake, watu unawapa wasiwasi.
Wasiwasi gani?
Wasiwasi wa kidunia.
Basi kama na wasiwasi endelee kuwa na wasiwasi. Sasa mimi sina cha kuongea zaidi kwa sababu mimi sio kwamba ndugu yangu labda nashinda naye Burna Boy, ushaona. Kwa hiyo wasiwasi
Kwa Kiafrika Afrika ni ule ukaribu wa mama na mwana, unaona?
mimi naona fresh tu kwa sababu kama mama yako amekuzaa upo karibu naye, sasa wewe ukubwani utashindaje kuwa karibu naye?
Okay, mimi nikushukuru sana kwa machache kutoka kwako.
Asante sana.
Thank you so much. Oh my God, jamani leo so sorry jamani, nimeamka vibaya. Kwa muda wako umetupatia, tumefika tamati kabisa. Sina maneno mengi, mwisho wa siku nikavunja kabisa. Bye bye, tukutane next time kwenye video mpya. Hakikisha una subscribe, una comment. Comment na wenyewe ni lazima.